Naam, pamoja na tofauti ambazo zilionekana kwa kipindi cha nyuma baina ya kiungo Feisal Salum Abdallah na klabu yake ya Yanga, lakini hiyo haijawahi kumfanya Feisal Salum Abdallah aache kuitakia mema klabu yake ya Yanga pindi inapokwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Amefanya hivyo mechi mbalimbali ambazo klabu ya Yanga imezicheza nje ya Tanzania, akiitakia ushindi mwema, na mara zote tumeshuhudia klabu ya Yanga ikisakata kabumbu safi na kurejea na ushindi Tanzania. Lakini hata kwa Benjamin Mkapa ilipokuwa ikicheza na TP Mazembe, Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mzuri kuitakia ushindi mulua kabisa klabu yake ya Yanga, na tulishuhudia namna ambavyo klabu ya Yanga ilishinda kibabe kabisa, tofauti na wengi ambavyo walitarajia. Lakini siku ya leo ni siku ya mtanange mkubwa ambao utakwenda kupigwa majira saa 10 za jioni baina ya TP Mazembe dhidi ya klabu ya Yanga, ambapo mwenyeji ni TP Mazembe na lolote linaweza likatokea. Lakini mchezaji Fei Toto ameona sio tabu, acha awatakie ushindi mwema mabingwa na wachezaji wenzake ambao wanakwenda kutetea heshima na logo ya klabu ya Yanga. Alichokifanya Fei Toto kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti logo ya klabu ya Yanga na kuandika ujumbe mzuri kabisa umesomeka hivi: siku zote mashabiki hawachezi uwanjani, tunaocheza ni sisi wanajangwani na wachezaji wenyewe. Kinachotakiwa ni umoja baina yetu kama wachezaji na tujue ni nini kilichotupeleka. Furaha ya mashabiki wetu ndio kitu cha msingi tunachokitaji kuona kikiendelea.